Katiba ni nini? Katiba ni jumla ya kanuni ambazo huiwezesha serikali itawale au chama au kampuni, taasisi na kadhalika ili iendeshe shughuli zake. Kwa tunaona sasa kwamba katiba ni kanuni ambazo zimewekwa ili mfano serikali izifuate katika kutekeleza majukumu yake. Sio serikali tu, ina maana kampuni, sababu kwenye makampuni kule kuna kitu kinaitwa MEMART, Memorandum and Article of Association. Hiki kitu ndio katiba za kampuni. Kwa kampuni nyingi lazima ziwe na MEMART, ambayo katiba yao ambayo inaongoza kampuni yao. Sio hivyo tu, hata kwenye mikataba pia kuna katiba yao au sheria zao ambazo zinawagovern wao, zile terms and conditions. Ina maana hiyo ndio katiba yao wao katika kuendesha mambo yao, kwa lazima waifuate hii, kwa sababu wamekubaliana waingie waifuate. Kwa hiyo hizo ni kanuni ambazo mnajiwekea ili mzifuate, ambayo nikagusia kwamba serikali moja kwa moja inafuata hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tunaongelea katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao muungano huo ni wa Tanganyika na Zanzibar, ambao ndio ulifanya tutengeneze hii katiba ya Muungano. Kwa ina maana serikali ya Jamhuri ya Muungano inabidi ifuate katiba katika kuendesha shughuli zake. Kwa kuendesha shughuli kwa serikali lazima ifuate katiba. Kwa katiba ni kanuni ambazo huiwezesha serikali itawale. Ina maana katiba yetu inawezesha serikali itawale. Kama nakumbuka hapo awali nilisema serikali ni chombo ambacho kinapewa mamlaka na watu, ambao mamlaka sisi jamii, mimi na wewe, tunaipa mamlaka serikali ili itawale.